Yeah, watu wangu, mambo vipi? Yeah, in this episode bado niko Virginia karibu na mahali panaitwa Charlottesville on my way to Pennsylvania. Nimechukua back route. So hii ni kaa part 2 ya hiyo episode ya kwanza yenye nimeongea juu ya Kenya, Kenyans kusettle huku. But this episode nitamuongelesha, I will paint a picture juu jana nilikuwa naongea na one of my students na wa SOMA School of Media Academia. By the way, wenye mjajoin, mjoin. It's a community basically. $47 a month and join the community. Ni poa sana, especially kama uko na small business na wewe ndio mtu wa marketing unataka igrow na branding na kila kitu, na pia kama unataka kujoin a dynamic group of people yenye they are all about growth, unaweza join SOMA School of Media Academia. So student nilikuwa naongea naye kwa simu jana, nikanotice ananiuliza maswali mob sana about around ku create business and around ku run business, na akaniambia nimpaintie picture ya business huku US, na nikasema we, hiyo ni topic poa, wacha juu si ye peke yake ameniuliza swali of how businesses operate in America and how businesses in general operate even outside America. Ni wengi sana uniuliza hivyo, so nimeamua wacheni tu ni paint not so accurate picture but general picture ya how generally businesses operatiwa huku US. Nita mix a lot of things around, but at the end of this episode nita make sure umeshikanisha kidogo biz na utaona pia how rich men operate businesses and how they position themselves kuweza kujihandle poa in their businesses na in cases ya kujiprotect na kuprotect mali yao. Yeah, so huku manze biashara, first of all, seme umeanza tu kuuza mawaru hapo nje ya nyumba huku US. Just kuuza hizo waru, according to the federal law, already wewe gava imekuchukulia as a sole proprietor. Wewe ni sole proprietor. Basically, wewe ni businessman mwenye tu inaitwa condemned business in a way, but si condemned as in condemned na hiyo word venye hutumiwa. Kuna language zake na kuna the meaning of that itself. Basically inamaanisha hauna limited liability. And on the other hand, ukiregister business yako ndio uanze kuuza hizo waru, utaregister as a limited liability company, which is LLC. LLC ni limited liability. Kwa nini? Sababu by LLC tukisema limit, pade kuna nyumba moja supu sana nimeiadmire for long. Mimi pita hapa, at one point I always wished naweza kuwa na nyumba kaa hiyo, lakini inakaa hiyo nyumba ni ya mamilioni kadhaa. Bado ndoto zangu ziko valid. Yeah, but tuendelee. Yeah, hiyo LLC inamaanisha by limited liability, inamaanisha tuseme, aya, tuchukulie umebuy house, si ndio? Umebuy nyumba na unaikodisha. Umebuy rental house, maybe kwa watu wawili wanaishi hapo, unaikodisha. Kitu ya kwanza unafaa kufanya ni kuifungua, kui-own not under your name as Sam Chalongo ama as your name Peter Kamau or whoever. Unafaa kui-own as an LLC. Inafaa kuwa owned as an LLC. Na hiyo LLC pia usiite jina yako, nitakwambia kwa nini. But the moment umeregister your company, hiyo nyumba yako sasa ndio company, hiyo property inakuletea do as an LLC. Inamaanisha tuseme ulikosa kutengeneza stairs zilikuwa na crack fulani, mtu akakuja akateleza hapo akaanguka akavunja miguu. Unaniget? Akavunja miguu na akaenda hosi akapata bili ya 20K ama 30K na akaenda therapy ya karibu 3 months.
Ikamcost another 300K ama 20, 200K, but of course imelipiwa na insurance. But anasema pia anataka kureimbursiwa pesa yake ya pain and suffering. Tuseme wakupeleke kotini, waseme wewe ndio haukufix hii stair, na so juu haukufix hizi stairs, unafaa, uko liable, unafaa kulipa huyu mtu, na uende kotini na ulose hiyo kesi, na uambiwe lazima ulipe huyu mtu $100,000 ama $1 million. Mtu wangu, kama we si limited liability, watakujia hiyo nyumba yako ya hiyo LLC, wafagie kila kitu yenye it's under your name, yenye iko every equity uko nayo wataifagia. Wakiona haitoshi, watakujia nyumba yako personal, watakujia furniture yako, watakufagia everything. So limited liability iko meant to protect you as a person. It is supposed to protect you as a person. Ndio business ikaingia kwa noma, be it bankruptcy na umekojiwa na auctioneers, hawawezi kujia nyumba yako, hawawezi kujia gari ya waifu yako, hawawezi kujia property yako ingine yoyote which is personal. Okay? Hivyo ndio iko. So make sure ukifungua biz ifungue as a limited liability company, hata kama ni nyumba moja ya rental. Secondly, kuna mahali nimesema nitajibu swali, kwa nini hautaki hii limited liability ikuwe na jina yako ati Sam Chalongo LLC? Hiyo ni kujitupanisha. Unafaa ukiwa na company, especially housing, real estate, wachana na company ka BananaLand Media, juu hiyo iwe ina run out of my name, out of my popularity, uwe ina run out of the brand name which is me, Sam Chalongo, una get? So hakuna venye ninaweza amua kuficha kampani yangu ya BananaLand Media ama whatever under an entity yenye haijulikani as me, haitapata do juu watu wanakuja kwa studio, watu wanakuja, watu wananiita kufanya job because of who I am, because of me personally. I am the brand itself. Mnaniget? Which is not good at the same time. Baadaye nitamwambia juu the day nitakosa kukua able ku run business zangu, then company zangu zitadie. Unaniget? So yeah. So tuchukue uko na nyumba za rento ka tatu, ya? Uko na rento tatu na wateja wameingia pale. First of all, hautaki anytime customer wako wa nyumba, oh, hakuna shida kidogo, amekupigia simu in the middle night, oh, mfereji haifungui maji vizuri, umelala vizuri, huyu mwingine amekupigia, oh, stima zimeenda, umelala vizuri, huyu mwingine amekucall, oh, hautaki hiyo maneno, utaishi maisha mbaya sana. But hiyo si even the main reason. Tuseme uko na limited liability, uko na nyumba tatu, si ndio? Na umeziregister with your name, without your name, umeziregister very anonymously. Na by registering anonymously nitamwambia how to register them anonymously, sababu there is a way to do that. Usiende tu register kampani yako Raleigh downtown, useme hiyo company inaitwa 1234 LLC, udhanie hautapatikana you as the owner. Kwa public records watajua bado ni wewe unaown hiyo company, but there is a way to register them zisipatikane. But here is a reason, the main reason why. Tuseme uko na nyumba tano, wewe equity yako, total equity yako inafika 5M. Tuseme hivyo. Kuna Wakenya wako na equity ya over 10M, wengi, si mmoja, wenye wana own manyumba tano sita za rental. Equity ya nyumba moja maybe ni karibu half a million or a million, unaona? You never know, kuna watu wako hivyo wengi. Sema uko na equity noma na uko na property noma, unaona? Umeziregister na jina yako, kila mtu anajua ni zako. Haya, Ume drive drive hapo karibu na kwenyu, ukikimbia kimbia kanisa, umechelewa church, umegonga mtu nyuma. Kugonga mtu nyuma, ameona haya, nimepata opportunity. Unajua hii America, mnajua America ni land of opportunity. Anything, gonga mtu nyuma, hiyo ni opportunity yake ya kumake do. Ata capitalize with it na lawyers wa squeeze pesa yote kwa insurance company yako na kwako. Umegonga mtu, ukigonga huyu mtu amesema yes, jackpot, ameita 911, mumefile report, wewe ndio una makosa, na ameenda hosi, ameenda therapy. Insurance yenye ilikuwa inimlipe ina cover only a million. Yeye ameambia lawyer, nyanyasa huyu mtu as much money as possible juu mgongo yangu inauma. Do you know what lawyers do? Lawyers hawataambia customer, "Ah, wacha huyu tumuitishe 5 million." Hapana, kabla wakuitishe 5 million waseme wanataka wanakusue for 5 million. What they do, first of all, wanaenda kwa public records. Manze, naona just beautiful places, beautiful places huko Virginia, so beautiful. Wanaenda kwa public places, eh? Public records, wana search, wana search, guy, wana realize guy, mtu anaitwa Sam ako worth $2 million na ako na nyumba kaa sita na mbili amezipay off. My friend, hata kama alikuwa wakusue na pesa, tuseme huyo mtu alikuwa aitishe 100,000, ataambiwa na lawyer, we mtu wangu, usiitishe 100,000, tuitishe 3 million. Wanakusue for that 3 million because wameenda kwa hizo kampani zote wakaona kwa public records wakaona you own so much. That's one of the major reasons, one of the main reasons why haufai kuregister business zako, especially za real estate, business kama kampani za kuproduce mali, kampani yenye haidepend on you as a person kuambia watu it's my company ndio walete customer. Kama hiyo company haidepend on you in that manner, register it anonymously. Wacha hata CEO akuwe mwingine, hata usikue wewe ndio unairun vile, cause ni company, by the time una register company ka hiyo, it's a good company. Mnaniget? Na kani wewe una run hiyo company, tuseme uko na nyumba tano na unaweza zimanage as a person, hautaki kuandika mtu kuzimanage for you. What you should do is this: fungua LLC ingine, na hiyo LLC pia usifungue na jina yako, remember. Secondly, in some states unaweza jificha as an LLC na mtu asiwahi jua wewe ndio owner. So most smart people in business waufungua LLC zao Wyoming. State inaitwa Wyoming. Huko ndio unaweza ficha LLC yako ikuwe anonymous mbaya sana na isiwaipatikana. Angalieni tu research yenyu vizuri. Businesses noma noma nyingi zimeregisteriwa huko. Haya, ukiregister hapo, tuseme nyumba zako ziko North Carolina. Zikiwa North Carolina na uko na nyumba zako, umeregister kila nyumba unairegister na LLC yake. Tuseme ni nyumba tano, hizo nyumba tano make sure umeziregister na LLC zako tano. Unaniget? Ama kama unataka usikuwe na LLC nyingi, make LLC nyumba mbili LLC moja, nyumba zingine mbili LLC moja. Nitakuambia kwa nini, but wacha nikuambie kwa nini mambo ya kuwa anonymous ni muhimu na kufungua hiyo property management company that does not have your name. But wewe remember, ndio una run hizo nyumba. Ukiitwa na mtu wa customer amekuita, we ndio mwenye nyumba, we ndio una run, we ndio unaangalia maintenance, we ndio unaitisha rent, uko na ka ofisi kako hapo.
But ukifanya hivyo venye nakwambia sahii, usifanye as you the owner of the house, utakuwa na the hardest time ever. Utasuiwa, utasumbuliwa usiku wa manane, watakusumbua, watakatata kukulipa saa zingine, watakuzoea vibaya. So what you do, register venye nimesema, a property management company that manages those property. Then wewe ndio umekuwa employed. Jipresent as someone employed by that company. Ukienda kuangalia manyumba zako, ukiitisha rent, present yourself as someone who is employed by that company that belongs to you, that is not registered under your name and is not registered in the state you are in, because most likely state yenye uko, wakienda public records, hata kama umeregister with a different name, watajua ni yako. Wyoming ndio the best place mi naweza jua. Haya, that way hawataijua we ni landlord. Ndio hata siku ile utaamua usikue landlord, yani usikue mwenye una manage hizo nyumba, una employ mtu mwingine anazi manage under your property managing company. Another advantage ya kufungua managing company kaa hiyo ni kuwa anytime a business, there is B2B, business to business transaction, there is a tax benefit revolving around it. Research on your own, sitasema details on this. Ninampe general, nimesema nitakuwa very general. Na mahali siko accurate, accountants mnaweza nikosoa hapo kwa comments na mnaweza ni correct in a good way. Msijifanye wajuaji sana. Saa zingine hata wengine ni accountants but they don't know nothing. But yes. But kuna mahali nimemention usifungue LLC moja, tuseme una nyumba tatu North Carolina, na una nyumba zingine BNB zako tatu Miami, na una zingine nne Chicago. Usifungue zote zikuwe under one LLC. Ukiweza hata each property ipatie LLC yake, ama at least mbili au tatu, ama hizo ziko state moja zipatie LLC moja, but zikiwa more than tatu ama nne na zinaleta do, please zifungulie LLC different, different, different. And then nitamwambia kwa nini. Ukifungua LLC different na usifungue na North Carolina, fungua na Wyoming. Na Wyoming ukifungua LLC, remember North Carolina ama whichever state you are in, wana expect your company ikuwe registered in North Carolina. So what you'll do, utaregister company zako LLC huko Wyoming as a very anonymous nini company. Unaweza name hata hizo company zako jina ya street, 106 Springs Forest LLC ama 123456 Properties LLC, any name. But after umeregister huko Wyoming, lazima sasa uregister in your state as a foreign entity. The way you register as a foreign entity, you are not a real business, you are just a foreign entity. So public records za kampani yako hazita show North Carolina, mnaniget? Zita show Wyoming, na Wyoming haita show jina yako juu Wyoming anonymity is a thing. Gava huko inakuprotect as a person. Unaweza keep your business so secret, hakuna mtu ataijua ni yako. So ukiregister LLC zako zingine unaziregister, tuseme kuna nyumba saa, tuende kwa nyumba za Miami, usiregister na company za Miami as an LLC ama under your other LLCs. Fungua LLC zingine tena different. Haya, na baadaye nitakwambia how you'll manage all these LLCs. Juu unaniuliza Sam, that means lazima ni file taxes ya each LLC? Yes, lazima, but there is a way to do it in a simpler manner. Na also a way to cover yourself in a bigger manner. Juu by the time una hizo LLC, you're making a lot of money, mark you.
Not necessarily cash every month, but you're building entity equity. I mean equity. You might be cash poor but very wealth in terms of equity. Mnaniget? So you're building so much na all, pia cash inaingia. Of course hauendi kuchukua entities zenye zikuletei cash. Average ya cash yenye real estate za rental ingiza ni around between 400 and 600 in many places. 300 hata 200 saa zingine. So utapata mtu ameinvest 200,000 just to make 300 a month. It happens a lot. But at the same time una increase equity pole. So watu wangu, umefungua LLC zako Wyoming za Miami. Ukifungua za Miami, Miami bado lazima uregister as a foreign entity, such that Miami, you're a foreign entity. So hakuna Miami mtu amesema uko na LLC uko, you are just a foreign entity. So mtu mwenye amekuja lawyer amekuja kutafuta mali yako Miami, anakuta hauna kitu, gotire. Na ikipata gotire ni reason Miami ni kweli huko, you are registered as a foreign entity na umeregister with not your name, na akienda kutafuta Wyoming haezi kakupata. Ni lini atakam kukusue? Hata kabla afikie hapo ataambia watu huyu hatuwezi mfikia. Wow, they know, they already know. Hawawezi kakufikia, wajaribu kufikia mali yako. Haya, why so many LLCs at the same time? Mmekumbuka nikisema mtu ameanguka hapo kwa stairs, amekusue, mnakumbuka eh? Haya, mtu amekusue, ameanguka hapo kwa stairs na amewin case na lazima umpatie 200,000. Hauna hiyo pesa. Watachukua hiyo LLC yako, hiyo nyumba yako wanaweza ichukua iende na mali yote yenye owned by that one single LLC. But my friends, just because you have the other houses as different entities na umeziregister Wyoming, hawatawahi zipata, hawatawahi zifikia unless ni government imejaribu kupursue. Ama there is another mistake you can do. Ama you've pierced the corporate veil. Nitamwambia in a few minutes what it means by piercing the corporate veil. Nitamwambia in a few. But munaona reason una LLC nyingi na zimejificha zote, ndio moja ikiwa at risk ya kuwa taken by watu wanataka kukusue, they can only take that one. Hawatakujia mali yako personal na hawatakujia hizi LLC zingine ziko nini Miami, na hizo zingine ziko Chicago, na zingine hata ziko around that neighborhood yako. Hawatazikujia. Ngori ngumu. It will not even be worth it for them to try and do that, because government ime set up in a way businesses are protected, because businesses ndio provide employment. Na watu wangu, simwambii hizi vitu as a professional, namuelimisha. Before you do all these things I'm telling you, make sure you seek advice from a qualified lawyer or qualified accountant. Mimi, I'm painting a picture of business in America. Mnaniget? Haya, hizi LLC saa zingine you need to cover them better, because saa zingine big corporations can come after you. Even the government, mambo ya taxes inaweza kuendea mrama, government ikukujie. Then how do you protect yourself? Because government knows everything that belongs to you. There is something that is almost, almost above the government. Almost. See above the government, but almost. Aya, but kabla hiyo, what is breaking the corporate veil? Breaking the corporate veil is basically breaking the commandments or the rules that govern businesses in America. For example, uko na biashara, umeamua kwa hiyo biashara ukienda kununua mayai ama ukipeleka wife vacation, una swipe card yako ya business. Hiyo Unafanya makosa sababu you are swiping your card, una spend business money with your personal needs. The moment unatumia your business money, your business card, your business credit with your personal needs, ume break corporate veil such that when you get sued by anyone, you might not be protected. Wakigava imejua ume break corporate veil. First of all, you can be audited very fast. Secondly, hautakuwa protected in case of any trouble that comes. You will not be protected. Your protection yote nakwambia null and void. So make sure you know the rules and regulations za kuprotect your corporate veil. That way you don't break it. Mnaniget? In a way that you are protected, watu wangu. Another thing you can break corporate veil is by mixing your personal money with your business money. Then you can break that. Then in case you are sued, you are done for. Kuna example nyingi. I hope you may understand what it means by corporate veil. Basically, you cease from being protected as a liability company, LLC. Aya, tuende kwa the next cover. These businesses nyingi LLCs, utazirun aje? What you do, uko na manyumba kadhaa na uko na LLC kama 100 na uko na management company, property management company yenye ina manage hizo property zako zote. Unaniget? So there is B2B business within your companies. What you do is if you knew you'll end up with many LLC, the first thing you should have opened is a holding company. And a holding company is just another LLC, only that in your writing, you make sure you describe it as a holding company. What is a holding company? A holding company ni company inakusaidia, ina umbrella, ina hold basically, using the same word, ina hold all these companies. So any activity, anything, any money that comes in all those companies zenye ziko anonymous, ziko also under this holding company, which is also anonymous, that is registered anonymously in Wyoming or in any other state that allows such anonymity. Sijui kama natumia kizungu mzuri. So the holding company, kabla mtu ajaribu kukupia anywhere, kabla afikie holding company yenyewe, ni ngori, ni bugudha, ni bugudha watu wangu, mnaniget? So hii holding company ndio ina run hizi, iko in charge ya all these entities such that everything inakuja in one basket. And once you hold these companies in one basket, you can only use one accountant. Badala ya kuwa na accountant 10 wa LLC 10, you just hire one accountant to handle all this in one single company. But ukienda kuhire accountant umwambie nifanyie accounts za hii company, za hii company, za hii company, atakulipisha do yote kwa hii dunia, utaungua. But ukichukua hata lawyer unamwambia you are my lawyer for this holding company, then akiingia anaona hii company iko na companies nyingi, yeye umememploy ku run this holding company which covers these other companies, it will be cheaper on you. Unaniget? So hii company moja hata ikisuiwa, huyu lawyer mmoja ndiye atakam kukuprotect. Hii ingine ikienda mahali imekuwa audited, huyu accountant ndio atakuja kufanya auditing na gava. The same accountant wa hii holding company ndio utamtuma Miami. Mnaniget? So you'll save money and you are creating another blanket of protection. On top of that, ukishakuwa mdosi sasa, umekuwa wale wadosi, si usema wadosi, si lazima wadosi level ya kina Warren Buffett, but uko na manyumba kaa 40 50, uko na manyumba kwa wingi, mnaniget? Then hapo ndio unaweza amua sasa unafungua trust.
Trust basically another company or another entity or a group of people or a person is operating on your behalf, is owning everything on your behalf in a way that hakuna mahali utaifikiwa. Na hapo ndio hata ndio nakwambia hapo hata gava kabla ikufikie almost impossible, almost. Mnadhania, nimuulize, mnadhania kwa nini kina Rothschilds, kina Carnegie, kina Warren Buffett? Warren Buffett akikufa, si hata nani Charles Munger, vice wa Warren, alikufa. Ameacha trust noma sana such that 10 years from now, hata Warren Buffett akikufa 10 years from now, he will be richer than he is right now, because the trust is running everything. The trust knows watoto wa Trump, grandchildren wake wata own nini, watapewa how much at what age, watapewa in form of loan na interest yenye watalipa, na how much they are supposed to do to make sure the company is growing. So basically, you live even after your death, you are alive. Your money is alive, still growing, still working for you. Watu wangu, I hope nime-explain in a nutshell how businesses operate in America. That's how kina Warren, they are untouchables. That's why kina Rothschilds na kina wanaitwa Rockefellers. Of course, the Rothschilds kiliumana, but the Rockefellers, that's why they are richer than they were many years ago. A lot of these companies out there, some of them have gone down, but most of them grow even after the death of the owners, because they left a trust that runs things as if they are alive, that even manages their children and their children's children. That's why ukiwa na nyumba 20 na umezeeka, usiachie mtoto wako Amerika unampee title. Usimpee title, mwachie trust. Ukimpee title umemmaliza. Akiuza hizo nyumba, taxes. Almost 40%, my friend. Akijaribu kufanya anything a benefit, taxes. Utamwachia shida na unamwachia hata maloans, utamwachia nyumba zingine zimezeeka zenye utamwachia hata lawsuits, atakuwa exposed. Achia mtoto wako trust, create and build a trust, use a good lawyer and good accountants once you have the money. Usiachie mtoto nyumba na unamwachia title huku Amerika kama uko nazo nyingi. Hata nyumba moja mwachie as a trust. Hata si lazima ukuwe na nyingi, mwachie as a trust. Believe me. Next time tutaongea juu ya business credit. I hope mumepata a simple picture of how business is in America and how it operates and the whole body of business in general. Naweza kuwa niko wrong hapa na pale kidogo juu time with time things changes. Naweza kuwa siko accurate with some things, but that's generally how it works. Now remember, I am not an accountant, neither am I a lawyer. This is for entertainment purposes and just general education. Before you do anything, seek the advice of a lawyer or an accountant, watu wangu. Sasawa. Huyu ni Mr. Sam the Creative with Bananaland Media and Good People Society, because you're my good people. Na nimetoka, wacheni ni enjoy safari zaidi.